Mafunzo Online TV, habari kwa kina.
Nikiwa katika viwanja vya Mau-Zidom ambapo leo hii hapa kutakuwa na tamasha la KVZ Day. Leo hii hapa kutakuwa na mambo mbalimbali, matamasha pamoja na burudani pamoja na kuangalia mechi hapa mtanange ambao utakwenda kuruka hapa mida ya baadaye baadaye. Nikusihi kwamba wewe ambaye unanifuatilia hapa kupitia chaneli yetu ya Mafunzo Online TV, usikae mbali ili kuweza kujionea mambo mbalimbali na sherehe hapa ambazo zimeandaliwa leo na KVZ. Medi Sound, mambo fresh.
Poa, vipi fresh? Oda kabisa.
Na kuona leo umekuja zako kwenye KVZ Day.
Leo tumekuja KVZ Day, tumekuja kuunga mkono wana KVZ, wana jambo lao kubwa leo, siku ya leo hapa Mau.
Okay, ukiwa kama ni mdau wa soka, hii siku ya leo ya KVZ Day kwa upande wako unaizungumziaje kwa ufupi?
Kwa upande wangu KVZ ni siku kubwa ambayo ni siku yao muhimu ya wana KVZ wote ambao wanaofanya kazi kwenye KVZ pamoja na benchi lao la ufundi, mastaff, wafanyakazi wote na kila mtu anahusika na KVZ. Ni siku yao adhimu, ni siku kuu yao ya kufurahia ni leo, ambapo watu wamejitokeza wengi kuja kuwapa support, kuja kuwaunga mkono. Bila shaka na leo pia watatambulisha wachezaji wao wapya, timu yao mpya, msimu mpya. Tuwasubiri kuona mambo mazuri.
Kwa hiyo leo upo live hapa.
Leo tuko live, tuko live.
Sawa, baadaye sana.
Asante sana, thank you.
Niko na wana KVZ ambao hapa pembeni yangu pamoja na kulia wapo hapa wenyewe wamevalia nyuzi zao za KVZ, wamependeza sana. Tuanze na kwa mwanadada hapa. Habari yako?
Nzuri, asante.
Hongera kwa kupendeza. Unaweza ukaniambia muonekano wako huu wa leo, outfit yako?
Nimejivalisha mwenyewe pamoja na KVZ kunipa news yangu kama hii siku ya leo. Nashukuru sana.
Hongera sana. Tukiangalia kwa siku ya leo tunaona ni siku ya KVZ. Wana KVZ wenyewe hapo mmevalia vizuri, mmependeza. Lakini pia tukiangalia matamasha kama haya kuona yani ni muendelezo kwa sababu sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Ukiwa kama mwana KVZ ambaye umevalia hapo uzi wa KVZ, tamasha hili la leo kwako limekuletea hamasa ya namna gani ama unaliongeleaje kwanza?
Ya KVZ hii ni siku yetu ya muhimu sana kwa KVZ, wana KVZ. Hivyo tunaipenda siku yetu kwa sababu kunakuwa kuna tamasha mbalimbali, tuna burudani na pia tunakuwa tunajionea vitu vingi na tunasoma vitu vingi kupitia siku yetu ya leo.
Hongera sana mwana KVZ.
Asante.
Stasinyo, mambo fresh.
Poa, namshukuru Mungu. Niko fresh vizuri alhamdulillah. KVZ Day today rara. Watu wamependeza. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumpongeze mkuu wa kikosi hichi Shamuhuna, amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo rara.
Na kuona leo umependeza, umevalia mwenyewe uzi wako wa KVZ. Tena yani naona wewe leo ni yako peke yako hii.
Yangu peke yangu mimi ndo designer kwa sababu designer hawezi kufeli.
Hongera.
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, leo ni KVZ Day. Kwa upande wako kama mwana KVZ, mdau, mshabiki mkubwa wa KVZ, unaizungumziaje siku hii leo?
Ni siku kubwa, ni siku kubwa kwa KVZ kwa sababu tarehe 18 2004 mwezi wa 8 ndo kikosi hichi kimeingizwa rasmi katika serikali na maana kilitambulika. Kwa hiyo ni siku kubwa, ni siku ya furaha kwa KVZ, kwa wadau wa KVZ, ni siku kubwa kwa kweli kwa leo. Tumefurahi sana kuadhimisha siku hii.
Naomba uambie mashabiki ambao wako na hamu na kutaka kujua kitakachoendelea leo hapa kwenye KVZ Day, mmetuandalia kitu gani?
KVZ na mambo mengi. La kwanza imezindua jezi kubwa kabisa, umeona jezi ya we, jezi ya nyumbani na sadikiti, na pia utambulisho wa wachezaji wakubwa kwa sababu timu yetu sasa hivi ina Sheikh Mansur. Sheikh Mansuri hata ana masara. Tumefanya usajili mkubwa, kwa hiyo ni waombe washabiki waje kuangalia vyuma vilivyoshushwa na Sheikh Mansur.
Asante si.
Shukrani.
Mambo mzima.
Poa za saizi. Safi.
Leo ni KVZ na nakuona hapa mwenyewe umependeza, umevalia uzi wa KVZ. Siku hii ya leo ya KVZ Day kwa upande wako unaizungumziaje?
Kwa ukweli kwanza tuna furaha kubwa kuweza kufika kilele cha siku ya KVD ambapo kila mwaka inakuwa tunaadhimisha kwa kufanya shughuli mbalimbali. Lakini kwa upande wa afya mimi nizungumzie kidogo toka kuanzishwa kwa KVZ. Kiukweli tunajivunia mambo mengi sana. Kwa mfano saizi pale unapokuja hospitali kuna huduma mbalimbali ambazo tunafanya. Tuna mashine ya x-ray, tuna ultrasound, tuna physiotherapy. Kwa hiyo na katika kipindi hichi chote cha kuadhimisha siku ya KVZ Day ilikuwa tuna punguzo maalum ambalo ilikuwa tunalifanya. Lakini vile vile kupitia upande wa afya kuelekea kilele cha siku ya KVZ tuliweza kutembelea watoto njiti.
Tuliweza kutembelea watoto njiti, lakini vile vile tuliweza kutembelea wazazi na kutoa misaada mbalimbali. Kwa hiyo tunajivunia sana na inshallah mwakani tutafanya zaidi ya hicho ambacho tumefanya mara hii.
Hongereni sana.
Asante sana.
Mafunzo Online TV, habari kwa kina.